Faith Victory Radio.
Radio.
Kwa jina naitwa NAFTAL MSOGOTI, ni msanii wa muziki wa Injili. Mpaka sasa hivi nina nyimbo mbili, ambayo ya kwanza inaitwa Baba Asante na ya pili ni inaitwa Mungu Mkuu. Lakini kuna nyimbo pia ambayo nimeiachia hivi karibuni, bado sijaitangaza, nategemea kutaka kuanza kuitangaza, inaitwa Historia ya Kweli. Naftali ni mtu mmoja humble, anapenda sana kuwa na amani muda wote, furaha, ni mtu ambaye social, anapenda kucooperate na watu tofauti tofauti. Ila kikubwa ni kwamba anapenda sana kujifunza mambo mengi kutoka kwa watu wengi. Haijalishi mtu yuko katika situation gani, yupo katika hali gani, maskini, tajiri, huwa anapenda kuchukua kitu kutoka kwa mtu yoyote. Yes, of course. Yeah, kitu cha kwanza kabisa, muziki wa gospel nimevutwa kutoka moyoni na muda sana, tokea nipo chuo nakumbuka, tokea 2013, ila kutokana na mambo yalikuwa mengi, unakuta unajaribu kwamba kweli natakiwa niimbe mziki wa gospel, lakini unakuta huwezi kuwa na amani, lakini mpaka unahisi unataka uimbe nyimbo ya gospel, nyimbo za gospel, unataka kumwimbia Mungu kwa sababu unahisi kama kuna vitu ambavyo Mungu amekufanyia, vitu vya thamani, unaona, lakini sija rudisha zile fadhila. Na fadhila jinsi ya kurudisha ni kumshukuru. Nitamshukuru vipi? Okay, tunatoa sadaka, tunafanya zaka. Nyimbo yangu ya kwanza nimerekodi mwezi wa 9 mwaka jana. Unaweza ukaona hivyo. Lakini nyimbo yangu ya kwanza ambayo hiyo Baba Asante ilikosewa kidogo production pia. Nafikiri mwanzo, unajua wanasema Waswahili kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa Tanzania au international? Kwa sababu mimi bwana kuna mtu mmoja ambaye amenivutia sana, kwa sababu kila nikimsikiliza anaitwa Sonny Badu. Hapana, huyo yes, huyo ni chake ni Nigeria, lakini anaishi Marekani nafikiri. Kwa Tanzania bwana, wasanii ni wengi sana ambao wananivutia. Yaani kwa sababu so far mpaka sasa hivi niseme ukweli wangu kwamba sijaona wasanii ambao labda wanafanya tu muziki wa gospel. Wapo, inawezekana wapo, lakini labda sijaangalia kwamba kutafuta ni wasanii gani wanaojaribu kutumia jina la Mungu kwa ajili ya, ila na, of course kwenye msafara wa Mamba Kenge wapo. Okay, muziki wa gospel kwa Tanzania bado kwanza iko chini, nafikiri pia na soko, labda naweza nikasema promotion kidogo, vyombo vya habari bado havijatoa nafasi kwa wasanii wa nyimbo za Injili. Media nyingi kubwa unaweza ukakuta gospel wanapiga Jumapili peke yake. Album so far, album siwezi kupromise kwa sasa hivi, na kwa sababu mambo ni mengi, na nashukuru Mungu kama mwitikio uko hivi, na naamini unajua, ukijiaminisha na Mungu pia anakuaminisha. Changamoto of course, unajua kama unaanza unahitaji support nyingi sana, unahitaji support kutoka kwa either wasanii. Naweza nikasema hilo lipo, lakini pia sidhani, kwa sababu nilikuwepo kwenye tamasha lile la mwaka mpya pale Uwanja wa Taifa, lakini kuna baadhi ya wasanii nafikiri ni makundi, kwa sababu mimi naweza nikasema sijui mengi, kwa sababu nimeonana na wasanii wakubwa wachache. Siwezi kusema kwamba najua wasanii wote, yani nimeongea na wasanii wote wakubwa, na kuna nyimbo nzuri sana ambazo zinakuja. Mimi mwenyewe mpaka uoga najiimbia. Kama nyimbo mbaya niambie, yani niambie, usinifiche. Na kama kitu kizuri au kipo katikati, nataka rates. Umeona ile inakuwa nyota 1, 2, 3 mpaka 5. Kwa hiyo Kwa comment ambazo nimepata kwa watu ambao at least wanaweza nikasema wanaujua mziki, niko perfect 100%. Yeah, sijajua kwamba baadhi hii ni sample ya watu ambao wametoa comments, lakini sijajua watu wengine, wasanii wengine ni wasanii wachache, labda naweza nikasema pia na watu ni wachache ambao nimesha waonyesha baadhi ya ladha ya nyimbo zangu mbili tatu ambazo na expect kuzitoa, lakini bado sijajua vizuri. Ya Mungu mengi, unaweza ukapanga hivi, pia Mungu naye anajua anafanya vipi. Bahati Bukuku, unaweza ukashangaa mwanaume ametakaje, lakini Bahati Bukuku kuna ladha fulani ambazo huwa anakuwa nazo. Sijamsikia dadangu muda mrefu, lakini ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao pia nimewakubali sana kati ya wanawake kati ya wanamuziki wa injili wa kike kama wakina Good Luck Gosbert, ni wasanii ambao nina plan nao, ambao wengine ndio kama nimesema tushaongea nao. Kwa hiyo in the future plan tunaweza tukafanya vitu ambavyo vitu vikubwa. Ya, yote ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa mambo ambayo anatufanyia. Cha kwanza kabisa tuna lazima wajue kwamba watu wote, kwamba wote tunafanya kazi ya Mungu, na tunafanya kazi ya Mungu, tunaimba, wahubiri wanahubiri, wachungaji, lakini wote ni kwa nia moja, na hii nia ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu anatufanyia mambo mengi sana, anatufanyia makuu, naweza nikasema. Mfano wangu mimi naweza naongelea mimi kwa sababu nimeamua kuimba kwa sababu nimehisi Mungu ananifanyia makuu mpaka nimeshindwa nimzawadie nini. Umeona? At least zawadi ya kipaji alichonipa nimuimbie yeye. Ayubu 22:21 inasema, mjue Mungu sana, hapo ndipo mema yatakapokujia. Okay, Instagram, tukianza na Instagram natumia Naftal_Msogoti. Pia Facebook nina Facebook ambao natumia jina hilo hilo la Naftal Msogoti.
Faith Victory Radio.